Mungu amekuwa akimvuvia nabii wake nguvu za ajabu na kila aliyefika madhabahu irejeshayo uhai ametendewa. Sikiliza shuhuda hizi, mtu wa Mungu, na matendo makuu Mungu aliyoyatenda katika madhabahu irejeshayo uhai. Sasa ni zamu yako, mtu wa Mungu, njoo ukutane na ushuhuda wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Rehema. Nilikuja hapa, nilikuwa nimeomba Mungu kazi kwa muda mrefu sana, nilikuwa nimepeleka barua ila nikawa sijajibiwa. Yale mambo yaliyoshindikana tulivyoleta hapa, nikamwomba Mungu anipe kazi. Tulivyofika siku ya Jumanne, nikapigiwa simu na bosi mwenyewe mwenye kampuni, akaniambia unatakiwa uje ukafanye interview. Namshukuru Mungu nilienda ni kabla sijafanya interview nikaambiwa ulikuwa wapi muda wote? Mbona kama ustahili hata kufanyia interview unatakiwa uanze kazi. Namshukuru Mungu sana amenipa kazi, na leo nikiwa hapo baada ya maombi ya toba nimepigiwa simu, mimi hapa ndo natakiwa nikafanyiwa tu interview. Namshukuru Mungu sana.
2025 kibali mara, kibali mara.
Nilikuwa nimepata stroke, nimeparalyze mkono, miguu. Nilikuwa mimi ni mtu wa kubebwa, wa kuvalishwa, kulishwa. Yenyewe kula yenyewe sio nakula chakula na kunywa uji. Bali Mungu amenifungua nilipofika hapa siku ya Jumanne. Kweli Yesu alinionekania. Nimepona, mimi ni mzima.
Ndio umesimama mwenyewe hapa. Hebu mpe tena Yesu makofi mazuri zaidi.
Pia namshukuru Mungu sana, maana hata watu ukiwaambia sasa hivi mimi ni mzima hawaamini, wanakuambia huu ni uongo, lakini walivyoniona hakika walisema ipo Mungu wa mahali hapa. Asante.
Amen. Amen.
Kwa jina naitwa Elakisa Jafet Pallangyo. Nimekuja hapa madhabahuni mwaka jana ule. Niliomba kwenye ile kongamano la maombi 11, niliomba maombi 11, lakini nimejibiwa mengi. La kwanza niliomba mdogo wangu apone, akapona. La pili nikaomba wajukuu wangu wafaulu mtihani wa darasa la 4 na la 10. Wamepata A wote wanne. La tatu nikaomba nipate kijana wa kazi, nimempata. La nne nikaomba Mungu atupe kibali cha kujenga saiti yetu ukuta, kwa sababu wezi walikuwa wanatusumbua. Tumejenga na tumeweka wapangishaji. La sijui la tano, kongamano lile la siku 6 mwaka juzi, wiki iliyopita.
Mwaka juzi au wiki hii?
Wiki hii. Siku ile ya 6 tukaondoka hapo kwa kwetu ni milimani, tunafika saa 2 kasoro au saa 2. Tulipofika hapo nyumbani, nyuma ya ukuta, tukakuta paka amejinyonga, amening'inia kichwa juu miguu chini.
Amejinyonga
kabisa. Nashukuru Mungu sana, madhabahu ya Ukombozi ametufanyia mengi.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Waliofuatilia maisha yako wajinyonge wenyewe katika jina la Yesu.